Baadaye. Sasa kuhusu mitihani ya kidato cha sita, wanafunzi wa kidato cha sita watafungua shule tarehe 1 mwezi wa sita kama ambavyo tayari imeshaelezwa, na watakuwepo shuleni wakiwa wanasoma na kufanya maandalizi ya mitihani hadi tarehe 28 mwezi wa sita. Mitihani ya kidato cha sita itaanza rasmi tarehe 29 Juni 2020 na itafanyika hadi tarehe 16 Julai 2020. Na mitihani hiyo ya kidato cha sita itaenda sambamba na mitihani ya ualimu. Kwa hiyo natoa wito kwa Baraza la Mitihani kuhakikisha kwamba wanasambaza mara moja ratiba ambayo inaonyesha mitihani itakavyofanyika kuanzia tarehe 29 Juni hadi tarehe 16 Julai 2020. Lakini pia tumeliagiza Baraza la Mitihani la Tanzania kuhakikisha kwamba mitihani hii inapokamilika ni lazima matokeo yake yatoke kabla ya tarehe 31 Agosti 2020. Na tunataka matokeo yatoke kabla ya tarehe 31 Agosti ili tuweze kuendana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mihula na hawa wanafunzi wa kidato cha sita waweze kujiunga na vyuo vikuu kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo matokeo ya kidato cha sita yatakapotoka kabla ya tarehe 31 Agosti 2020, wanafunzi watapata fursa ya kufanya maombi kwa ajili ya kujiunga na taasisi za elimu ya juu na mihula yao itaendelea kama kawaida, haitaathirika. Upande wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, tunafahamu kwamba pia sambamba na kidato cha sita, Mheshimiwa Rais alizungumzia kuhusu vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo kama wizara tunapenda kuviagiza vyuo kufanya maandalizi muhimu ili viweze kufunguliwa kuanzia tarehe 1 Juni, na tunazielekeza mamlaka za vyuo vikuu kwa maana ya mabaraza pamoja na seneti kuweka utaratibu ambao watahakikisha kwamba wana masomo yanaendeshwa katika mfumo ambao utakuwa ni wa kufidia pia ule muda ambao wanafunzi wamepoteza muda wa masomo wakati serikali ilikuwa imechukua hatua ya kufunga shule na vyuo kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kwa hiyo ni lazima ratiba zibadilike ili kuwe na muda zaidi wa kusoma kwa lengo la kufidia ule muda ambao umepotea. Na hivyo basi, pamoja na kuzielekeza mamlaka hizi, mabaraza pamoja na seneti ziweke utaratibu, lakini pamoja na kuweka utaratibu huo ni lazima wahakikishe kwamba wanawasilisha utaratibu kwa mamlaka husika, kwa maana ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania pamoja na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ifikapo tarehe 27 wawe wameleta wao wamewasilisha kwa mamlaka husika ili tuweze.
Tayari ngo ni upload mzigo chombezo mjini hapa, usikae kizembe kaba mambo hayajasambaa,